Walioaga. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa kiasi kwa mwaka mmoja.
Kutoka Kwale tuelekee Kiambu ambapo serikali imehimizwa kujikakamua ili kuhakikisha inaimarisha namna wanavyotoa vyeti vya umiliki wa ardhi, huku washikadau kwenye sekta hiyo wakidai kucheleweshwa kwa jambo hilo kufanya wawekezaji kujikokota kuwekeza katika sekta ya nyumba. Ingawa usajili wa kidijitali na masuala ya ardhi umeleta mabadiliko, muda unaotumika umekuwa kikwazo katika biashara hii. Wakizungumza kwenye hafla ya utoaji vyeti vya umiliki eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, washikadau wamekuwa ama wameunga mkono kutolewa kwa mikopo ya ujenzi wa nyumba, wakidai umeongeza nafasi zaidi kwa Wakenya kumiliki nyumba zao wenyewe.
I would say that I've seen improvement in terms of how the registries are issuing titles, especially in Thika. The process is seamless, the process is good. And what I would request them is to now work on the turnaround time, in that once titles are taken there, we have them quite fast. But I would say that they have done a good job. It's just a matter of now fastening the process. The other thing that I would also say is that say thank you is the road networks that we've been able to get through the same government.
Mgogoro kuhusu uongozi wa kanisa.